Tangu nimepata hii nyumba inanisaidia, nina wapangaji ambao wananilipa kodi ya nyumba, napata kipato. Nimewashauri wanawake wenzangu, tumeunda kikundi cha kutengeneza sabuni, ufugaji wa kuku na mambo mengine mbalimbali kwa wanawake.
Kwa kweli namshukuru Da Helena Kantimbo kwa kutuhamasisha hii kazi.
Tumeshirikiana naye kwa muda mrefu na hata hivyo hajatutupa mkono.
Haya ndiyo mafanikio ambayo leo Helena Kantimbo anayeishi kwenye nyumba yake mwenyewe mjini Mbinga mkoani Ruvuma anayoendelea kuyafaidi pamoja na wanakikundi wenzake. Nyumbani kwa Helena ndiko wanakofanya shughuli zao za kiuchumi, wakitengeneza sabuni za mche za kufulia na kufuga kuku, na kupitia kazi hizi za mikono wanafanikiwa kuendesha maisha yao. Helena aliolewa mwaka 1991 na aliishi kwa amani kwenye ndoa yake mpaka mwaka 2005 ambapo maisha yake yalianza kutikiswa na tabia za ajabu ajabu za mume wake ambazo zilihusisha mfululizo wa yeye kupigwa, kudhalilishwa na hata kutishiwa kuuawa na mwanaume huyo.
Akawa anadai hii nyumba tuuze, mimi nikawa nakataa. Kwa hiyo vitisho vikawa vimeendelea, manyanyaso yakawa yameendelea. Baada ya hapo mimi nikaamua kuondoka kurudi nyumbani kwa wazazi. Baada ya muda yeye akawa ameenda kunishtaki.
Mume wa Helena alikuja kwangu akidai kwamba mke wake hayuko hapa nyumbani, ameondoka, akidai kwamba hata sababu za kuondoka hakuna. Lakini baada ya kufanya utafiti na uchunguzi, baada ya kuwaita wote, ilionekana kwamba mama aliondoka hapa nyumbani kwa madai kwamba alikuwa anapigwa na mume wake, na wakati huo huo alikuwa anashinikizwa kwamba aiuze yeye nyumba.
Mvutano huo ulimlazimu msaidizi wa kisheria kuutafiti kwa undani zaidi ili kubaini ukweli halisi wa umiliki wa nyumba hiyo. Juhudi zake hizi za kutafuta suluhu ya mgogoro huu zilimfanikisha kugundua kwamba nyumba hiyo ilikuwa mali halali ya Helena mwenyewe.
Hii nyumba nilijenga mimi, yeye alinikuta nayo. Nilianza mwaka 90.
Kufuatia mvutano uliodumu muda mrefu, huku kila mmoja wao akidai haki yake juu ya nyumba hiyo, hatua zaidi za kutafuta suluhisho la kudumu ambalo lingemrejeshea Helena nyumba yake na hivyo kuepuka mateso aliyokuwa akiyapitia zilianza na hatimaye kushirikishwa watu wengine wakiwemo wazee ambao busara zao zilihitajika wakiongozwa na msaidizi wa kisheria. Chinde Ngwike alibeba jukumu la kuumaliza mgogoro huu moja kwa moja, huku akifahamu kwamba nafasi yake ndani ya jamii mjini Mbinga imemjengea imani kubwa kama mtatuzi wa masuala ya kisheria miongoni mwa wananchi wa kawaida na viongozi wa ngazi za jamii.
Mimi niliwashauri kwamba kama wao wenyewe wanaridhiana, basi kwa sababu wamezaa, basi waishi vizuri kwa amani. Lakini kutokana kuna amani, ilibidi niwaambie kwamba mali zote ambazo zimechumwa na wanandoa kabla ya ndoa inakuwa ni mali ya mtu, ya mhusika, sio ya ndoa, unless labda waridhiane.
Hatua hii ilimpelekea mume wa Helena kufikia mahala ambapo alijikuta akiwa hana namna nyingine yoyote isipokuwa kuachana na tamaa aliyokuwa nayo juu ya nyumba ile.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa hiari yake alirudisha zile hati na tayari alikushachukua hela kwa watu, ilibidi zile hati alizochukua kwa watu zirudishwe kwa mama na kusema kwamba mpaka sasa hii nyumba iko mikononi mwa mama, na kama kuna deni ambalo baba alikula kuhusu nyumba basi atajuana yeye na aliyempa hela.
Baada ya muda akaamua kuniita kunikabidhi nyumba yangu. Nawashukuru sana wasaidizi wa kisheria kwa msaada huo.
Kisa hiki kinatoa mwanga jinsi ambavyo programu ya upatikanaji wa haki ya LSF inavyoweza kuwa daraja kati ya mazingira magumu ambayo wanawake wengi sehemu mbalimbali nchini kote wanayapitia na suluhisho la kudumu linalowapatia nafasi nyingine ya kuinuka na kujijengea maisha mapya na hivyo kuwa chachu kwa wanawake wenzao.
Wanawake tukisimama imara kwanza, haki zetu haziwezi zikapotea. Kwa mfano kama dada Helena Kantimbo alipotaka kudhulumika nyumba yake, kaenda kwa viongozi kasaidiwa. Kwa hiyo hilo kwanza wanawake tulichukulie pia, tuchukue mfano wa dada Helena kwamba hata kama mimi kesho nadhulumika, niende kwa viongozi wataweza kunisaidia kama alivyosaidiwa Helena Kantimbo.
Nawaambia wanawake wenzangu wasikubali kunyanyaswa, haki za kisheria zipo. Wakikutwa na matatizo kama hayo waende kwenye haki za kisheria.